Asante, nashukuru.
Tunaweza kuanza.
Kwa majina naitwa Rafael Luhanga, katibu wa hospitali ya Consolata Ikonda inayopatikana mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, kijiji cha Ikonda.
Karibu tuweze kufahamu zoezi hili ambayo inaendelea kwa hivi sasa la utambuzi wa magonjwa mbalimbali na kama magonjwa manne matano hivi ambayo tumeona zoezi linaendelea. Tujifunze ni yepi na kwa nini umeamua kufanya zoezi kama hili.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Hospitali yetu ya Consolata Ikonda ni hospitali ya shirika la dini ambayo linamilikiwa na shirika la mapadre wa Consolata ambayo makao makuu yake yako Iringa, na kwa kuenzi muasisi wa hospitali hii kwa maana ya jina ambaye anaitwa Mtakatifu Maria Consolata. Kwa hiyo uongozi wa hospitali kushirikiana na wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Makete tumeamua kufanya uchunguzi wa bure wa magonjwa takriban hayo manne matano ambayo nimeyataja. La kwanza ni ugonjwa wa pressure ambao ugonjwa huo unaleta changamoto kubwa sana katika jamii yetu, hasa nyanda za juu kusini tunapata wagonjwa wengi ambao ni changamoto hiyo ya pressure. Kwa hiyo sisi pamoja na wenzetu wa halmashauri tumeona ni vema kuandaa huduma hii ya bure ya utambuzi ama uchunguzi wa awali ili tuweze kuwasaidia wenzetu waweze kupata uelewa. Vile vile kuna changamoto kubwa sana ya ugonjwa wa kisukari au diabetic. Changamoto nayo ni kubwa sana, wengi tunapata hayo maradhi bila kujua athari zake au bila kujua mtindo gani wa maisha ambao unapelekea kupata changamoto ya ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo nalo hilo tunaweza kulifanyia kazi. Kuna changamoto vile changamoto za matatizo ya kupumua. Unaweza ukakuta hata nyumbani unakaa mtoto anahemea chembe ya juu ile juu. Sasa kwa hali ya kawaida tunasema tu mtoto huyu katika hali ya baridi au pengine vumbi, kumbe katika mfumo wake wa upumuaji unaweza ukawa kuna shida. Kwa hiyo nayo vile vile tunafanya uchunguzi wa awali kuwashauri watu na kuweza kuona namna gani wanaweza kupata matibabu. Vile vile kuna tiba ambayo kwa asilimia kubwa sana kwa nchi zetu za Kiafrika hatupendi kuitumia, tiba ya mazoezi. Hii tiba ukiangalia kwa sehemu kubwa sana hasa kwa sisi duniani, maeneo ya bara la Amerika, Ulaya ndio wanaitumia sana hii tiba. Lakini hii tiba ni muhimu sana kwa sisi binadamu, ufanyaji wa mazoezi. Hasa mazoezi si kukimbia tu, kuna namna gani ya kufanya wewe mazoezi. Lakini sasa ukifika katika mabanda yetu pale utapata ufahamu vizuri na namna gani ya mazoezi ya kufanya na namna gani mazoezi gani wewe yanakufaa ili uweze kuboresha afya yako. Na tusipofanya mazoezi ndiyo magonjwa hayo mengine yanafika, mfano pressure, uzito mkubwa, ambayo hayo yanasababishwa na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo nalo vile vile tunalifanyia kazi katika wiki hii ya Kumuenzi msimamizi wa hospitali yetu Maria Consolata. Vile vile katika kuungana na wenzetu wa halmashauri tunafanya uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo mlango wa kizazi. Nadhani mmefika kwenye banda letu la mwanzo kabisa. Pale tuna madaktari, tuna wauguzi, tuna vipimo vyote na utambuzi ule wote wa awali unafanyika pale. Na kwa wale ambao wanaobainika wana changamoto wanapewa link ya kuja hospitalini ili kuweza kufanya matibabu mara moja.
Nini neno lako kwa wananchi zinapotokea fursa kama hizi za matibabu au utambuzi wa bure bila gharama?
Neno langu kwa wananchi kwamba tuchangamkie hii fursa kwa sababu tunafahamu ya matibabu ni gharama. Gharama yake ni kubwa sana. Sasa wanapoona serikali pamoja na taasisi binafsi kama hii ya Consolata wameweza kuungana na kuweza kurudisha ile fadhila kwa jamii kwa njia ya bure kabisa, ni wananchi waweze kuamka vizuri kabisa, waweze kuhamasishana wao kwa wao ili waweze kufika kwa wingi kupata hii huduma. Sasa hapa natakiwa wananchi watupe sisi wataalamu changamoto, kwa maana kwamba wakija kwa wingi zionekane hizi siku nne hazitoshi, ili serikali pamoja na taasisi waweze kukaa kubuni namna nyingine ya kuweza kufikisha hii huduma kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wao wanatakiwa waje kwa wingi ili waweze kutuhamasisha sisi tunaoweza kuandaa hizi huduma za kempo au kambi za matibabu, ili sasa tuweze kuona kumbe uhitaji ni mkubwa sana, tuweze kusogeza hizi huduma kwa jamii zaidi. Japo zipo tunazozifanya za kila mwezi kwenda kwenye vijiji, lakini mwamko bado umekuwa ni changamoto mdogo. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo vya habari kama nyinyi wenzetu wa Green FM, serikali ya halmashauri na sisi taasisi, wagonjwa wakija kwa wingi, naamini lazima tutakaa kwa pamoja tuone namna gani sasa kuandaa kambi nyingine au muda mwingine tuweze kukutana na tuweze kuwafikia wagonjwa wengi zaidi kadiri inavyowezekana.
Katika kuadhimisha hiyo kumbukizi ya Maria Consolata, tungependa kufahamu wala hata historia fupi kuhusiana na hospitali ya Ikonda, lakini pia kuhusiana na hitimisho la kile ambao mmeandika, umetujuza kwamba ni Juni 24.
Ndio. Ya, kweli ndugu mtangazaji, historia yake ni ndefu kidogo, lakini nitaweza kufika kwa kugusa maeneo machache machache.
Ndio.
Kwa historia hii hospitali ilianza mwaka 1965. Baada ya hapo ilikuwa kama kituo kidogo tu cha kutolea huduma. Nadhani ukipita pita katika makorido yetu unaona kuna picha za zamani sana. Muonekano wake ulikuwa katika mtindo kama huo. Baada ya hapo, kulingana na uhitaji na hawa wamisionari walikuwa wanajihusisha sana katika masuala ya utoaji wa huduma za afya pamoja na usambazaji wa neno la Mungu. Ilipofika mwaka 1967 ikafunguliwa zahanati ya kwanza katika eneo hili. Katika kuna majengo yetu machache unayaona kule mbele, zahanati ndio
Ya city, maeneo ya CTC.
ilianzia kule mbele. Kwa hiyo baada ya kuona uhitaji ni mkubwa na changamoto ni kubwa ya wanaohitaji huduma, taasisi na wamisionari hawa wakaona ni vyema sasa tukaipandisha hadhi kutoka zahanati kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo sosi yake ilianza mwaka 1967 na ikaja kufunguliwa rasmi na Mwalimu Nyerere mwaka 1968 nadhani mwezi Julai, ikawa rasmi sasa ni dispensari au kituo cha kutolea huduma za afya. Kwa hiyo sosi yake ilianzia hapo kama kizahanati kidogo, lakini mwaka 68 mwezi Julai ikafunguliwa rasmi kuwa zahanati na mpaka sasa ni hospitali ya rufaa ngazi ya mkoa. Imepitia hatua zote nyingi nyingi kidogo hadi kufikia hatua hii, kwa maana ya kwamba ukuaji wa kiteknolojia, majengo, namba ya wafanyakazi. Ukiangalia miaka ya nyuma wafanyakazi walikuwa wawili tu, lakini leo tunazungumza takriban wafanyakazi 350 na kitu, tunakimbilia 400. Kwa hiyo ni hatua kubwa ya kimaendeleo kutoka ilipoanza mpaka sasa, na tunakoelekea tunaamini kutakuwa kuzuri zaidi.
Historia ya Maria Consolata au ni taasisi ama ni mtu?
Maria Consolata huyu ni katika imani yetu ya Kikristo ni mfia dini, tunasema mfia dini kwa maana ya kwamba ni mtu aliyejitoa maisha yake kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba sehemu kubwa ya maisha yake alikuwa yeye ni kujitoa katika maisha ya watu, na ndio maana hata ukiangalia sisi Consolata Hospitali sehemu kubwa sana ya utoaji wetu wa huduma tunahimiza sana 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 upendo katika maisha yake Mtakatifu huyu Maria Consolata. Na kama tunafahamu yeye alikuwa mfia dini na kubahatika kuwa na familia, ni kama sister tuseme, mtawa, kwa maana kwamba maisha yake yote kwa asilimia kubwa hakuishi kwa sababu yake yeye, aliishi kwa sababu ya wale ambao wanamzunguka. Na ndio maana hata Consolata kwa kuenzi kile anachokifanya, hatujafanya kwa sababu, hatujafanya kwamba hii huduma iwe kwa ajili yetu sisi tu kusema wafanyakazi au ndugu wa wafanyakazi. Vijiji vyote, watu wote ambao wanazunguka hii taasisi waweze kufika kufaidika na maono haya ya Mtakatifu Maria Consolata. Kwa hiyo Mtakatifu Maria Consolata yeye alikuwa ni mtu wa dini ambaye katika maisha yake yote aliishi kwa kusaidia watu wenye changamoto hii anawasaidia, wenye changamoto hii anawasaidia na kuwashauri namna gani ya kuweza kutatua maisha yao au kutatua hizo changamoto za kimaisha ambazo wanakumbana nazo.
Tarehe 24 tunaelezwa kwamba kutakuwa na matukio mengine ya kukamilisha hili. Yepi haya?
Ni kweli kutakuwa na shamra shamra nyingi, ndugu mtangazaji. Kwanza kutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu baina ya walioshinda katika ligi yetu Ihela, kijiji cha Ihela pamoja na sisi Consolata Hospitali. Pili, kutakuwa na michezo ya uvutaji wa kamba kwa watumishi, ukimbizaji kuku, michezo ya zamani hiyo kidogo, kukimbia kwenye gunia, kukimbia yai kwenye kijiko. Nadhani ndugu mtangazaji, kwa sisi wahenga tunakumbuka hiyo michezo kwamba unang'ata kijiko, linawekwa yai la kienyeji, alafu mnakuwa wanne ama watano ama wawili, mnashindana katika urefu wa uwanja wa mpira ule kukimbia, nani atakayeweza kufika kule bila ile yai kuanguka chini. Kwa hiyo kutakuwa na michezo mingi ya shamra shamra, lakini sambamba na hilo kutakuwa na tukio muhimu sana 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 la uhamasishaji na utoaji wa elimu katika uchangiaji damu, kwa sababu tunafahamu katika maisha yetu kunakuwa na ajali nyingi, changamoto nyingi, kuna magonjwa mengi ambayo yanahitaji kuwepo na uniti za kutosha za damu. Na ukiangalia katika mahitaji yetu sisi kama hospitali kwa wastani kwa mwezi tunahitaji kama takriban uniti 400 kwa mwezi huu mmoja, vile vikopo vile Au vile vibegi vya damu almost 400. Sasa kuvipata vile 400 kwa wakati mmoja ni changamoto. Kwa hiyo tunadunduliza hivyo kidogo kidogo kwa kupitia matamasha, kupitia wadau wetu ambao wanatuzunguka, na tunashukuru sana wenzetu Green, mnatusaidia sana kupromote na kutangaza na kuhamasisha watu kufika hapa na kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo kwenye hitimisho la tarehe 24 siku ya Consolata Day kutakuwa na michezo hiyo, sambamba vile vile kutakuwa na uchangiaji damu, na hiyo ni bure kabisa. Watu watapewa elimu, watapewa umuhimu wa kuchangia damu, na ikiwezekana kabisa tutatoa ruhusa watu waweze kupita katika maodi, waweze kuona namna gani damu inahitajika, kwa sababu ukimwona mgonjwa ambaye yuko kwenye hali fulani ya kuhitaji kuchangia uniti ya damu, unaweza ukawiwa au ukashawishika wewe kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo ile mahitaji ya damu ni makubwa sana sana sana. Tumeona zaidi Mheshimiwa Rais ametujengea barabara, ajali zinatokea nyingi kwenye miradi ya ujenzi, kwenye miradi tofauti tofauti ambayo inafanyika, watu wanapata majeraha, damu nyingi zinapotea. Kwa wanapofika hapa kwetu, cha kwanza wanahitaji kuongezewa damu. Sasa ukiangalia kwenye benki ya damu uniti zinakuwa hazitoshi na damu zinaingia katika makundi tofauti tofauti, unaona. Kwa hiyo at least kila kundi uwe na unit angalau hata 15 20. Lakini unaweza kukuta sometime unit zinakuwa ni chache kabisa, lakini mahitaji yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tukio la uchangiaji wa damu litachukua nafasi kubwa sana kwa hiyo siku, nafasi kubwa ili tuweze kufanikisha hii tukio.
Asante sana. Labda.